Sukuma kuja kukabidhi mzigo huu katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja.
Kuja kufanya hapa. Sawa, asante.
Uwe na masharti yao, yani sijui shida nini, yani mimi najua shida sauti yani.
Pole. Okay, sawa, asante. Naanza sasa, okay. Naitwa Lulu Mengele, meneja uhusiano Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF. Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF pamoja na kutekeleza majukumu yake ya hifadhi ya jamii, yani kuandikisha wanachama kutoka sekta binafsi na sekta isiyokuwa rasmi kwa upande wa Tanzania bara, kukusanya michango, kuwekeza na kulipa mafao, huwa pia vile vile tunaijali jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo tunapokuwa tunaelekea kwenye kilele cha siku ya wanawake duniani yenye kauli mbiu kitaifa, kizazi cha haki na ustawi kwa maendeleo endelevu, sisi NSSF tunathamini thamani ya mwanamke kwenye jamii na kiuchumi. Ndio maana leo hii tuko hapa na wenzetu wa ZSSF ambao wao wanaangalia hifadhi ya jamii kwa upande wa huku Zanzibar na sisi tunaangalia hifadhi ya jamii kwa upande wa bara. Lakini tumekuwa siku zote tukiwa tuna mashirikiano ya utendaji kazi wa pamoja. Kwa hiyo leo tuko hapa NSSF kuweza kukabidhi vifaa tiba, ambavyo vifaa tiba hivi tumeweza kukabidhi vitanda vya kujifungulia wamama pamoja na mashine kwa ajili ya shinikizo la damu, yaani blood pressure machine. Tumevikabidhi hapa baada ya kupata uhitaji kutoka kwa hospitali hii ya Mnazi Mmoja. Hospitali ya Mnazi Mmoja walituletea mahitaji yao na sisi tukasema basi tuweze kuwakabidhi wagonjwa ambao tunaamini sisi kama NSSF vifaa tiba hivi vitatumika kwa wagonjwa watakaokuwa wanakuja kupata huduma katika hospitali hii ya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo sisi kama NSSF kwa niaba ya mkurugenzi mkuu tunaendelea kushukuru wenzetu wa ZSSF pamoja na hospitali hii ya Mnazi Mmoja kwa kuweza kukubali kuweza kuwakabidhi vifaa tiba hivi kwa ajili ya kutumika kwa wagonjwa. Asante.